Naingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka vijiji 9,570 na Tanzania nzima ina vijiji 12,280. Kwa hiyo ukijumlisha vijiji tulivyovikuta na vile tulivyovipelekea umeme, vimebaki vijiji 2,600 na ushe, haviwezi vikatushinda. Ninawaahidi hapa, jua linawaka, ndani ya miaka 2 3 vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme.
Awali akiwa njiani kuelekea mkoani Singida, Dr. Magufuli amezungumza na wananchi wa mji wa Bahi mkoani Dodoma, ambapo amesema miradi mbalimbali ya maendeleo inaendelea kutekelezwa katika mji huo, ukiwemo ujenzi wa hospitali ya mji huo ambapo ujenzi wake umefikia asilimia 95.
Na tutaendelea na ujenzi wa vituo vingine vya afya. Tutaendelea kuboresha elimu kwa kutoa elimu bila malipo. Tutaendelea kujenga shule na madarasa na kuongeza idadi ya walimu. Tutahakikisha tunafikishia umeme kwenye vijiji vilivyobaki 16 vya wilaya hii ambapo bado havijapata umeme. Najua moja ya changamoto kubwa inayoikabili wilaya hii ni pamoja na maji. Tayari tumeanza kufanya upembuzi yakinifu wa mradi wa maji Ibinwa.
Akiwa mkoani Singida, Dr. Magufuli pia amezungumza na wakazi wa Manyoni na Ikungi na kuahidi kuwa ndani ya miaka 5 ijayo serikali itawapatia huduma mbalimbali za maendeleo ikiwemo za umeme, maji na afya. Lindi. Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe amesema akipewa ridhaa ya kuiongoza nchi atahakikisha mauzo ya korosho yanafanyika kwa uwazi bila kuingiliwa na mtu yoyote. Membe amesema hayo katika uzinduzi wa kampeni zake za uchaguzi mkuu mkoani Lindi katika viwanja vya Mpilipili, ambapo amesema zao la korosho likisimamiwa vyema litaweza kuwanufaisha wakulima, huku akiahidi pia kuboresha huduma za afya.
Chama cha ACT Wazalendo kilichonipitisha mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakwenda hospitali, mgonjwa anaumwa, kwanza ile bima yake sisi tutakulipia 1/3 ya ile bima tunailipa sisi. Alafu Mwenyezi Mungu akimpenda sana na akamchukua, utachukua mwili wa marehemu bure, uende nyumbani ukamzike.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa chama hicho Profesa Omar Faki Hamad amesema wakipewa ridhaa ya kuiongoza nchi, mradi wa gesi utapewa kipaumbele na kusimamiwa na viongozi wa mikoa badala ya serikali kuu. Naye kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe amewaomba Watanzania kutumia siku 60 ipasavyo kuwapima wagombea wa nafasi mbalimbali iwapo wanastahili kupewa nafasi ya kuongoza nchi. Morogoro. Mgombea mwenza wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amesema iwapo wananchi wa Morogoro wataipa ridhaa CCM wataboresha viwanda vya sukari ikiwemo cha Kilombero na kujenga kingine wilayani Kilosa ili kutatua changamoto za uhakika wa soko la miwa kwa wakulima mkoani humo. Samia ameyazungumza hayo mkoani Morogoro wakati wa kunadi sera za CCM katika wilaya ya Kilosa na kuongeza kuwa uhakika wa soko la miwa utaboresha hali ya uchumi wa wakulima.
Na kitachukua kutoka tani 130, 130,000 mpaka tani 170,000. Hiyo ni kutanua soko kwa wakulima wa miwa. Lakini pia serikali inajipanga na ujenzi wa kiwanda cha Mkulazi kule Mbigili Kilosa, ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50,000, na hiki kiwanda kitajengwa mwakani, mwaka 2020 2021. Kwa hiyo tatizo la wakulima wa miwa CCM tumejipanga vizuri kuliondoa.
Amesema CCM itarudisha mashamba yaliyotelekezwa na kuwapa wananchi, huku akiahidi kutatua changamoto ya mipaka ya vijiji na hifadhi pamoja na maji kwa baadhi ya maeneo yenye changamoto hii.